Na mtazamaji wa chaneli yangu ya YouTube ambayo anaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, kama ambavyo nishawahi kuambia kwamba tutakuwa live katika tukio kubwa kabisa la uapisho wa askofu mteule wa Dayosisi ya Konde, namzungumzia Mchungaji Geoffrey Mwakihaba, ambaye basi siku ya kesho ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022 katika kanisa la KKKT usharika wa Tukuyu mjini kutakuwepo na tukio la kuweza kuapishwa, ambapo basi tukio hili atakuwepo pia askofu au mkuu wa makanisa KKKT nchini Tanzania, mzungumzia Askofu Frederick Shoo. Kwa hiyo kama unavyoona msikilizaji na mtazamaji wangu, maandalizi yanavyoendelea, unaona watu wanatengeneza makundi makundi kwa ajili ya kuweza kujadili namna gani ambavyo basi tukio hili la kuwekwa wakfu, baadhi ya vitu ambavyo vitawekwa wakfu. Sasa naamini inanitazama ni kwamba hapa ndo mahala ambapo tukio itafanyikia, kanisa la KKKT Dayosisi ya Konde, usharika wa Tukuyu, kanisa kuu Cathedral. Na sanduku la posta naiona kabisa kwa maana niko Tukuyu, mahala ambako hili tukio linafanyikia. Karibu sana mtazamaji, tutaona mambo mengi zaidi ambayo tutaweza kujiri, lakini pia hata ibada ya kuweza kuweka wakfu vitu tutaweza kuviona vile ambavyo tutaweza kuweka wakfu kwa maana ya pete, mkufu wa askofu, lakini pia fimbo ya askofu, lakini pia tunaleta na koti au nini? Nisaidie cameraman, kora nini?
Joho la kiaskofu, joho la kiaskofu.
Nini? Joho la askofu pia. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vitawekwa wakfu. Kuna fimbo ya askofu, joho la askofu, kofia ya askofu, pete ya askofu na kiti cha askofu. Na kiti. Kwa kuna vitu ambavyo tutaweza kuweka wakfu, vitu kama hivyo vitano ambavyo huwa vinathibitisha kwamba ndo askofu mkuu.
Unaona ndo wanaingia watu.
Watu ndo wanaingia hivi kwa ajili ya kuweza kushiriki tukio kubwa kabisa hili ambayo itafanyika siku hiyo ya kesho. Watu wanazidi kuongezeka kwa ajili ya kuweza kushiriki tukio hili. Mtazamaji, kama unavyoona hivi, hao ni watu ambao wasiotaweza kushirikiana katika tukio la kesho. Lakini pia kama ambavyo unajua kwamba jana ndo ilikuwa hukumu, tuwakumbushe, jana ndio ilikuwa hukumu na baadhi ya habari zilisema tukio litofanyika, lakini Mungu tuseme kwamba ni mwema. Siku hapo jana ikatolewa hukumu kwamba tukio la uapisho liendelee, ambalo lilikuwa limewekewa pingamizi au zuio na aliyekuwa askofu wa dayosisi ya Konde wa awamu ya 4, namzungumzia mchungaji Edward Mwaikali. So baada ya kuondolewa ile zuio, basi ndio kama unavyoona tukio zinaendelea, masherehe zinaendelea mahali hapa. Tuko na matukio mengi zaidi ambayo utaweza kufahamu siku ya leo, lakini kumbuka tupo hapa Tukuyu hadi kesho pia tuko hapa. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, usisahau kusubscribe, like, share na comment kwa jina la Manyanya Zakaria.